Kwa kweli ni ajali mbaya, kwa kweli ni majonzi makubwa, tunatoa pole tu kwa familia, maanake gari imetumbukia shimoni zaidi ya mita kama sikosei 30 chini huko bondeni kabisa huko. Ni ajali moja mbaya sana. Wito tu ni kushauri tu kwamba watu tumie barabara kwa uangalifu, kuendesha kwa uangalifu, na ukiangalia ukitilia maanani sana kwamba hili ni eneo la daraja hapo kuna mteremko. Sasa hasa magari haya makubwa ambayo yanabeba simenti kutoka kiwanda cha simenti Wazo, mengi yanakuwaga mabovu. Sasa na hii ni gari kubwa ambayo kwa trailer kubwa tu. Kwa hiyo tunatoa wito tu kwamba haya magari jamani, serikali pamoja na polisi traffic wajaribu kuangalia magari makubwa sana hasa yanatoka kwenye eneo la kiwanda cha simenti Wazo hapo.
Kwa kweli ajali hii iliyotokea ni sio nzuri kwa kweli. Kwa kweli tunaweza sema kwamba labda tunavyoiomba serikali kwamba waweze kuimarisha kingo za madaraja, kwa sababu kingo hizi pia vile vile pia tunachoomba labda serikali ni kwamba tuweze zaidi kuimarisha zaidi katika swala zima la kuweza kuwapatia madereva elimu ya kutosha katika swala zima la uendeshaji, kwa sababu ukiangalia kitu ajali iliyotokea hapa tunaweza tukasema kwamba ni uzembe tu kutokana na uzembe wa dereva mwenyewe.
Gari hilo iliacha barabara ikapinduka ikatumbukia darajani na imesababisha majeruhi kwa dereva huyo. Lakini pia umetokea uharibifu wa gari lenyewe na kingo za barabara za daraja hilo pia zimeharibika. Tunachunguza chanzo cha ajali hii ilikuwa ni nini, kwa sababu dereva yuko pale na barabara kama unavyoiona na gari lile limepinduka. Kwa hiyo tunataka tujue ni jambo gani lililotokea mpaka ajali hiyo ikatokea. Kwa hiyo majeruhi amepelekwa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala ambayo ni ya Kinondoni. Kwa hiyo kwa kifupi, taarifa ya ajali hiyo iko namna hiyo. Kwanza ni kweli leo tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2024 majira ya saa 12:30 tulipata taarifa kwamba hilo eneo la Tegeta kwa Ndefu, hii ni barabara ya Bagamoyo Kinondoni, gari namba T446 DDM ambayo ilikuwa na tela lake ambalo namba T527 Scania ilikuwa inaendeshwa na dereva Simon Wilfred Laiza. Huyu ni Mmasai lakini ni mkazi wa Tabora, alikuwa akitokea Mbuyuni kuelekea Tegeta. Hakuna swala la kusema nini, inabidi tunafanya kazi na mamlaka zingine. Kama kuna tatizo la uharibifu wa miundombinu na inaweza ikatokea labda ajali nyingine, ni jukumu ya mamlaka hizi za kiserikali kufanya kazi kwa pamoja na kurekebisha yale mambo ambayo yametokea ili.